Sasa kuondoka kwa Ramadhani haina maana kwa maana sasa matendo watu ndio wametundika madaluga matendo ndio basi tena, la, matendo yanaendelea, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufike mauti. Mtu akifikwa na mauti ndiyo mwisho wa matendo, lakini itakuwa ni jambo la ajabu mtu alikuwa akitoa sadaka, akisoma sana Qur'an, akihudhuria sala za jamaa kwa wakati, lakini kwa kusha Ramadhani mtu anarudi nyuma, hahudhurii katika sala, au inawezekana mtu akaacha swala kwa sababu watu inapofika Ramadhani mtu anamwambia mimi ninafunga. Sasa itakuwaje mimi ninafunga alafu usiswali, funga yangu itakuwa na mushkil? Basi utamuona analazimiana na msikiti, hatoki msikitini. Lakini kwa kusha Ramadhani mtu unamuona anansahib, anajitenga, swala tano ndiyo basi tena. Ndugu zangu, kufanya hivi ni makosa, kwa sababu itaonyesha jambo la ibada tunalihusisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, kwa maana baada ya Ramadhani jambo la ibada watu wanaliona kama ndio basi tena, na haya ni makosa. Swala la ibada la wakati wote, bali lengo la kuumbwa wanadamu na majini waje wamtumikie Mola wao.